So nilichoamua ni kufunga ofisi na kwenda naye pamoja ili tukasikie hiyo sauti ya Mungu.
Yeah.
Sasa ndani mule nilikuwa na mwenzangu pia tuko naye ofisini.
Sauti ya Mungu ambayo mnataka kuisikia ni kama mtu hivi akiongea.
Yeye na
Yaani, wewe nani, wewe nani, wewe acha hivi. Mlikuwa mnataka mkasikia hivyo.
hivyo hivyo. Yaani kama hivyo unapokusikia, ndio nataka sasa.
Eh.
Basi nikamwambia wewe jamaa wangu, hebu twende tukasikie sauti ya Mungu.
Eh. Yeah.
Twende huko tukasikia sauti ya Mungu. Nikamkokota na yule jamaa yangu. Kwa tukafunga ofisi, tulikuwa wawili.
Mlikuwa wawili. Ehe.
Kwa tukatoka pale wawili, tukaenda na mtumishi mpaka kanisani.
Eh. Aha.
Kwa kanisani tukaingia tukawa watu hawa watatu.
Watatu.
Mtumishi, mimi na mwenzangu niliyemkokota.
Mm. Eh. Okay.
Sasa mwenzangu akawa upande huu na mimi niko upande huu, alafu mtumishi yeye kapanda kule madhabahuni.
Eh.
Basi mtumishi wa Mungu pale akatoa sasa maelekezo, akasema sasa jamani, tunaingia katika nini?
Yeah.
Maombi.
Yeah.
Kwa kila mmoja aombe sawa sawa,
Mm. Yeah.
ahitaji kufanyaje? Kusikia sauti ya Mungu, ahitaji kuzungumza na Mungu, kwa sababu maombi ndio njia ya kuzungumza na Mungu.
Yeah.
Hakuna njia nyingine ya kuzungumza na Mungu isipokuwa ni maombi tu.
Aha.
Basi maombi yakaanza.
Yeah.
Yakaanza, mtumishi huku naye anazidi kuongoza, omba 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 omba, usichoke kuomba, omba.
Mm.
Hitaji uingie rohoni, usiombe kimwili, ingia rohoni.
Yeah.
Umeelewa? Ingia katika ulimwengu wa kiroho, hitaji kuingia katika ulimwengu wa kiroho.
Yeah.
Basi akawa anachochea vile. Sasa mimi nikaanza kushangaa, wenzangu wanaomba na kule wanaomba, yule mwenzangu yeye ndiye alikuwa ni Mromani, lakini yeye ana idea fulani, kwa hiyo akawa anaombaomba naye anavyojua. Sasa mimi sijui cha kuomba ni nini, sina neno lolote.
Yeah. Mm. Haukuwaza kupiga dua?
Kanisani unawazaje?
Eh.
Kanisani unawazaje?
Eh.
Hayo mawazo ya kuwepo. Kwa hiyo nikawaza sasa mimi naomba nini?
Eh.
Naomba basi, nimetulia pale.
Eh.
Baadaye nikasema hivi, nikizembea hapa, nikishindwa kuomba, nitajikuta kwamba nimekosa kile kitu ambacho kimenifanya nije hapa.
Mm. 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 Yeah. Uh-huh.
Kilichonileta hapa ni kusikia sauti.
Yeah.
Sasa kama ni kusikia sauti ya Mungu, maana yake nikizembea kuomba, na kuomba ndio njia kama mtumishi alivyoeleza, maana yake nitatoka kapa hapa.
Yeah. Okay.
Nikaona kutoka kapa hamna, haiwezekani. Nimefunga kabisa ofisi.
Mm.
Nimekuja hapa, alafu nirudi kapa.
Yeah. Ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Okay.
Kwa hiyo basi nikaanza kufanya maombi ambayo ni kulingana tu na ufahamu jinsi ambavyo ninamuelewa Mungu.
Yeah.
Nikaanza kumwambia tu Mungu kwamba we Mungu, ninajua unanijua mimi tangu nikiwa mdogo, tangu mimi nimezaliwa, wewe Mungu unanijua.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo umenilinda kote huko mpaka nimefika ukubwa huu.
Yeah.
Wewe Mungu unanifanyaje? Unanijua. Na wewe Mungu ufanyaje? Upo.
Mm.
Sasa na kama upo basi, nikamwambia Mungu kama upo basi, hebu tokea leo hapa.
Yeah. Ehe.
Nikamwambia Mungu, hebu tokea leo hapa ili tuonane mimi na wewe tusemezane.
Mm.
Alafu mimi leo hii tu nataka uniambie. Yaani sitaki nizungumze na wewe mambo mengine kwanza.
Yeah.
Nataka tu uniambie kwanza mimi kuwepo tu hapa kanisani hapa kwamba umeridhia kweli, umetaka mimi niwe hapa.
Mm. Okay.
Sijui umenielewa? Kwa sababu tu kitendo tu cha mimi kuingia kanisani kulingana na imani yangu ni vitu sio rahisi.
Mm. Ni ngumu sana.
Ni ngumu, ni ngumu.
Yeah.
Kwanza nafuata nini?
Yeah.
Umeelewa?
Yeah, yeah.
Sasa kwa hiyo tu kwangu ilikuwa tu kama vile najisikia vibaya sana tu kuwepo pale. Kwa nikataka tu kwanza Mungu kwanza atokee kwanza, tuelezane hilo jambo kwanza.
Okay. Mm.
Inawezekana nimeshaharibu.
Okay.
Kwa sasa Mungu atokee, kwa sababu Mungu si yuko kila mahali.
Ah, okay.
Mungu anaona kila mahali, basi Mungu atokee tuzungumze.
Mm.
Basi nikaanza kufanya hayo maombi. Nikaomba sasa, yani kweli kweli mtumishi huko na yeye amezidi kuomba, amezidi kuomba, amezidi kuomba, amezidi kuomba.
Mm.
Anasema zidi kuingia katika ulimwengu wa kiroho, ruhusu mawazo yako, fikra zako.
Mm.
Usisikilize vitu vya nje, usiruhusu mawazo mengine yakaingia ukaanza kuwaza vitu vingine.
Mm.
Concentrate kwenye kitu ambacho unahitaji kusikia.
Yeah.
Basi nami nikatulia, yani naomba kweli kweli, yani niligalagala, nikafanyaje, piga chini, yani kwa maumivu yote, yani nikacombine machungu sasa yote yale mateso yangu yote nikacombine yote nikatua pale, yani nikamwambia Mungu, Lazima leo tuonane.
Mm. Yeah.
Yaani leo lazima tuonane.
Okay.
Kwa sasa maombi ambavyo nilikuwa naomba, jinsi ambavyo Mungu nilihitaji tuonane ni kama hivi mimi na wewe tunavyotazamana.
Face to face.
Yes, face to face.
Mm. Mm.
Sasa nimeomba hayo maombi kwa muda. Baadaye ndani yangu kama karoho fulani kanazungumza na mimi.
Mm.
Ananiambia, wewe unataka kumuona Mungu hivyo?
Mm.
Ni nani ulishawahi kusikia ameonana na Mungu hivyo?
Mm.
Nikasema ila kweli kuonana na Mungu hivi ninavyotaka sio kitu rahisi.
Mm.
Na hata kama inawezekana,
Mm.
si kwa leo.
Okay.
Si kwa leo tu mimi nimeingia leo hapa kanisani na leo hii iwe hivyo.
Yeah. Okay.
Hii ni ngumu.
Yeah.
Nikasema hii ni ngumu. So pale pale nikachange aina ya maombi.
Mm.
Nikaona sasa swala la kuonana na Mungu imeshindikana.
Yeah.
Sasa nikamwambia Mungu, nioneshe hata ishara zako.
Okay.
Nioneshe tu hata ishara zako tu.
Kwamba uko hapa, umesikia ninachokizungumza.
Nioneshe tu bibi nitafanyaje, nitaamini kwamba wewe kweli Mungu umenihitaji niwepo mahali hapa.
Yeah. Hapa. Yeah.
Basi nikaanza kuomba hivyo kwa kumaanisha kweli kweli, sio kawaida.
Mm. Yeah.
Ya kuwa maombi ya kawaida actually.
Okay.
Yani sikuwa naomba kwenye hali ya kawaida tu kama mtu just tu kaamua kuomba yeye Mungu nionyeshe ishara zako. Mungu Ilikuwa ni kwa maumivu sana na kwa kumaanisha.
Ulikuwa deep kidogo. Okay.
Yani sikuwa na mzaa, sikuwa na mawazo mengine ninayoyafikiria, ila ilikuwa ni hilo tu nimelitazama.
Mm. Yeah.
Basi nimeomba kwa muda, kwa muda, kwa muda, kwa muda, kwa muda. Sasa kuna vitu vilitokea kwa sababu nilizama sana.
Mm.
So kuna vitu vilitendeka muda ule sikuweza kuelewa.
Mm.
So tulivyomaliza maombi, mtumishi akawa ametusogeza, akatuketisha.
Mm. Yeah.
Basi akaanza kumuuliza mwenzangu pale, umesikia nini? Mungu kasema nini? Umeona nini?
Mm.
Mwenzangu akaanza kuelezea pale alivyosikia, alivyoona. Nikaja kwangu sasa mtumishi.
Mm.
Na wewe vipi? Umesikia nini au umeona nini?
Yeah, yeah. Mm.
Sasa mimi nasema mtumishi, kiukweli mimi sijaona chochote.
Giza.
Sasa nilivyojibu hivyo
Eh.
ndo yani sasa ndo kama vile nafunuliwa ufahamu kwamba wewe unasema hakuna ulichoona wala hakuna ulichosikia.
Mm. Mm.
Ndo na kama nafunuliwa sasa na nakumbushwa sasa kwamba kipindi naomba kuna tendo lilifanyika.
Yeah. Mm.
Niona mwanga fulani mweupe, alafu akaja huyo kiumbe kama malaika.
Mm. Mm.
Manake akanigusa kwenye bega langu la kulia na kunipa ishara ya kuniita.
Mm. Mm.
Nikamweleza mtumishi, nikamwambia kipindi naomba kuna 1, 2, 3.
Mm.
Mtumishi sasa akaniambia, kwani ulikuwa unaomba nini?
Mm.
Nikamwambia nilikuwa naomba 1, 2, 3. Basi mtumishi akaniambia basi Mungu kakujibu kwa kile ambacho ulikuwa unafanyaje?
Mm.
Unamuomba.
Wewe uliomba umuone Mungu.
Mimi niliomba nimuone Mungu.
Mm.
Sawa sawa, lakini baadaye maombi yalibadilika.
Mhm. Mm.
Yakawa sasa ni ishara.
Mm.
Kwa ishara imefanyaje? Imetendeka.
Okay.
Umeelewa? Na ishara imetendeka according ya kwamba nilikuwa nimeweka lengo langu, yani tuseme ombi langu.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwamba zile ishara au kuonana na mimi na Mungu maana yake anidhihirishie kwamba amenihitaji mimi niweko mahali pale.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa ishara ile na mtumishi alivyosema, kwa hiyo moja kwa moja mimi nikajiongeza kwenye maombi yangu kwamba aha, kwa hiyo kumbe Mungu kajibu lile ambalo nilikuwa nimefanyaje, nimemuomba.
Mm. Yeah. Umeliomba. Yeah.
Basi asubuhi yake, manake ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili, mtumishi akawa ametufundisha pale somo kuhusu imani.
Mm. Mm.
Basi akawa amefundisha, baadaye pakawa pamepambazuka hivyo. Kwa hiyo kila mmoja akaenda kujiandaa kwa ajili ya kurudi ibadani.
Mm.
Sikuwa na mpango wa kurudi mimi kanisani, sikuwa na mpango kabisa, japokuwa vyote vilivyokuwa vimetendeka, lakini still bado sikuwa na mpango.
Mm. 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 Yeah.
So ilikuwa hiyo asubuhi mimi nirudi kujiandaa kuoga.
Yeah.
Sasa nikawa naenda bafuni. Kipindi naenda bafuni nikakutana na paka kaketi mlangoni wa bafu, wa kuingia bafuni.
Mlango wa nini? Okay.
Nikastopu mita kidogo namtazama pale mbele.
Hiyo kama ni kama asubuhi ya saa ngapi?
Asubuhi kwenye vida kama ya saa 2 hivi.
Okay.
Yes, kama vida ya saa 2 hivi.
Mm.
Saa 2 actually.
Yeah.
Nikasema huyu paka.
Asubuhi hii nakakaa pale mlangoni napotaka mimi kuingilia, anatafuta nini?
Mm. Yeah.
Umeelewa? Sasa pale pale nikakumbuka kwamba kuna somo tulijifunza usiku.
Usiku wake. Okay.
Kwamba kuhusu imani.
Mm.
Kwamba ukiwa na imani bwana unaweza kuamuru chochote kikawa.
Yeah.
Basi na mimi nikaona huu ndo wakati wa kujaribu. Yani muda huo ujue mimi bado niko paseli, yani niko nusu kwa nusu.
Mm.
Licha ya yale kwamba yamefanyika, lakini bado imani si kwamba eti ndo nimeingia kabisa kwamba yeye sasa nimeamini kwamba muda wote naweza kuwa Mkristo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bado nilikuwa niko nusu nusu.
Na hapo unaoga uende kwenye shughuli zako.
Ninaoga tu niendelee na mambo yangu.
Okay.
Umeelewa? Si nioge ili niende kanisani.
Mm.
Sasa nikaanza kusema ngoja ni test. Ni test kwanza hichi nilichofundishwa.
Mm. Aha.
Kweli sasa nikawaza nikisema nikitoa sauti huyu mnyama kwa jinsi ninavyomjua huyu paka. Kwa sababu paka ukimwambia tu toka, anatoka mwenyewe anakimbia.
Kwa sababu ya sauti ya wewe.
Kwa sababu tu ya sauti.
Yeah.
Kwamba wewe ni mwanadamu, yeye ni mnyama, kwa hiyo ukizungumza tu, ukishauti tu kidogo lazima akimbie.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema nikitumia hii njia, hapa nitakuwa bado sijadhihirisha kitu. Yaani bado nitakuwa sijapata majibu sahihi kwamba hichi nilichofundishwa kinafanya kazi kweli.
Yeah, okay. Kinafanya kazi? Aha.
Kwa hiyo nikaamua kuzungumza ndani.
Mm.
Yaani kwa sauti ambayo ni ya upole kabisa, utaratibu ndani.
Mm.
Nikazungumza, nikamwamuru yule mnyama. Nikamwambia wewe mnyama, ninakuamuru toke mahali hapo katika jina la Yesu.
Mm.
Angalia siku hiyo nilitumia jina la Yesu Kristo.
Okay.
Alafu mbele utakuja uone kinachoendelea.
Aha.
Yule mnyama akafanyeje? Akanyanyuka kweli, akafanyeje?
Akaondoka.
Akaondoka taratibu.
Okay. Okay.
Unajua nilishangaa. Nikasema ni mimi nimefanya huyu mnyama kweli aondoke kwa hivi tu nilivyozungumza na kwa muda huo huo, si kwamba eti nilikaa nisubiri sasa mnyama akaamua kukata zake kona kwa muda wake.
Yeah.
Manake kasikia kitu ambacho nimemwamuru.
Yeah.
Nilivyomaliza tu ni sawa wewe nikwambie nenda pale.
Yeah.
Manake uende moja kwa sio uanze tena.
Niende, yeah. Mm.
Manake inakuwa ni mashauri yako.
Yeah, ni kweli.
Kwa mimi nilipomaliza tu nikaa yeye ki huyo. Nikasema hii mbona ni moto. Unajua nilipata ile hamasa sasa ya kurudi kanisani chap chap.
Okay. Mm.
Kwa nilioga chap chap, nikabadilisha nguo. Nyumbani wakujua mimi naenda wapi, mama kujua.
Yeah.
Nuki mpaka kanisani.
Yeah. Yeah.
Nikafika kanisani pale, kanisani ikafika kipindi cha ushuhuda.
Mm.
Basi ilipofika kipindi cha ushuhuda, basi ikafaa mimi nisimame kumshuhudia Mungu.
Mm. Yeah.
Nikasema bwana, mimi Mungu kanitendea 1 2 3 kuanzia usiku mpaka hii asubuhi, nimefanya 1 2 3.
Yeah.
Watu walishangilia kanisani humo, na hivyo tunajua mtu mgeni.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua kabisa huyu ni Muislamu alikuwa huyu, leo anakuja kushuhudia hapa kanisani.
Yeah.
Kwa hiyo walifurahi sana.
Mm. Okay.
Wakafurahi sana. Basi na mimi nikakaa pale, so kuanzia hapo nikaanza kwenda church.
Mm.
So nikaanza kusali, nikaanza kusali, nikaanza kusali.
Mm.
Lakini cha ajabu nimesali takriban mwezi mzima.
Mm.
Semina zinafanyika, watumishi wanakuja wanahubiri pale, tunafanya ibada, maombi, lakini katika maombi yangu sikuwahi kumtaja Yesu Kristo.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Yaani kwa jina la Yesu Kristo katika hayo maombi yangu yote mwezi mzima, kwa sababu ndani yangu bado sijamuelewa.
Mm. Yeah.
Japokuwa anahubiriwa pale, anafundishwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, 1 2 3 4 5, lakini bado still mimi nikawa sijamuelewa.
Mm.
Yaani kwamba inawezekanaje Mungu kuwa na mtoto? Yaani inawezekanaje kwamba Mungu alikutana na mwanamke gani wakapeana hii mimba akazaliwa huyu mtoto wanamuita Yesu Kristo?
Mm.
Yaani ndani yangu
Au ukisikia wengine wakimuita Mungu
yaani nachanganyikiwa kabisa. Mimi naamini kwamba Mungu ni huyu, ni mmoja tu.
ni mmoja. Kilichokaa kichwani kwako ni kulingana na mafundisho katika imani ya Uislamu ambapo ulikuwa upo.
Yes, ndio. Kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, Allah pekee.
Awa, Mwenyezi Mungu. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndani yangu.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa rahisi kutoka. Kwa hiyo licha kwamba haijahubiriwa, vilifundishwa, lakini tunaombeana pale, lakini mimi still bado sikuwa na kumtaja Kristo.
Yeah. Mm.
Sasa kipindi hichi nikawa nawaambia watu Kama ungebahatika hicho kipindi unanisikia naomba, ukaibia tu hata kidogo ukanirekodi kwamba kwenye hayo maombi nilizungumza Yesu Kristo. Nikamwambia mtu, yani ungekuja ningekupa hata gold hata kama sina.
Yeah.
Ningeitafuta tu, sijui ningetoa wapi, lakini ningefanya tu chochote ili nikulipe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kutaja.
Hukuweza kutaja. Yeah.
Nakumbuka baada ya kuwa mgumu sana sasa, ikafaa sasa Kristo mwenyewe anitokee, yani Mungu mwenyewe anitokee.
Mm. Okay.
Yes, Mungu mwenyewe anitokee na anifunulie hilo jambo vizuri.
Mm. Okay.
Kwa nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimelala na jamaa yangu mmoja ambaye na yeye pia ni mtu ambaye tulikuwa tunasali naye.
Yeah. Mm. Okay.
Basi tumelala naye pale, anaitwa Bwana Emmanuel Machanya wanamuita mwingine.
Mm.
Nimelala pale sasa, nikawa nimeota sasa. Wengine wanaita kuota, lakini kwa mafunuo sasa hivi maana yake ni mtu anakuwa ndani ya ulimwengu wa kiroho.
Okay.
Kwa basi nikawa nimelala vile, basi nikaanza kuota. Pale mahali ambapo nimelala ndipo kule ambapo ninakuota kulivyo.
Mhm.
Vile vile nilivyolala na kule ni hivyo hivyo.
Okay.
Wakaja watu wawili katika chumba, nyumba ni hiyo hiyo na kule ni nyumba hiyo hiyo.
Yeah.
Basi wakagonga kwenye mlango wa chumba changu. Kang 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 kang.
Mm.
Mimi nikaenda nikafungua. Nilipofungua nikakutana na hao watu wawili.
Mm.
Wamevaa kama mavazi ya kikamanda kamanda hivi, kama maaskari fulani.
Okay.
Wameshika virungu.
Yeah.
Wakanioji kitu fulani.
Mm.
Sikuelewaga walinioji kitu gani, lakini waliponioji tu mimi nikaonyesha ishara ya kuwacheka, yani kufly tu hivi kucheka.
Okay.
Wale watu wakaona kama vile nimewadharau sijui.
Yeah.
Basi wakanikamata, wakanipiga pingu huku chwa, wakanipiga na miguuni, wakaniambia twende.
Mm. Mhm.
Basi wakanichukua.
Yeah.
Kipindi wamenichukua hivi tunatoka pale, nikamwambia mwenzangu aliyoko ndani, nikamwambia mwambie baba.
Mm.
Nikamwambia tu oya, mwambie baba. Sasa sikujua ni baba gani nimemaanisha.
Yeah.
Ila nilimwambia tu mwambie nani? Mwambie baba.
Yeah.
So wakawa wamenichukua. Sasa kipindi tunatembea njiani, tukawa tunatembea kwa shida sana, kwa sababu huyo askari mmoja kanikumbatia hivi.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa tukawa tunatembea kwa shida, yani bado nimepigwa pingu hizi, minyororo huku na huku.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunatembea kwa shida hivi.
Mm.
Nikamwambia mister, mmenichukua mimi, nimekubali kwenda na nyie.
Yeah.
Sasa si uniachie tu hivi tutembee vizuri.
Mhm.
Basi yule jamaa akawa muelewa tu nilivyomueleza hivyo, basi akaniachia.
Mm.
Basi tukatembea, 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 tukafika mpaka kituoni.
Yeah.
Pale kituoni kuna sehemu wanaita reception, sijui ni counter pale wanapaita.
Mm.
Basi wakawa wameniweka pale.
Yeah.
Nimekaa mimi na pingu zangu tu, nimetulia mahali pale.
Mhm. Yeah.
Sikupita sekunde kadhaa, alikuja huko binti mmoja anakimbia nduki mpaka kwangu, anaita mtumishi.
Mm. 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 Okay.
Ndio mara ya kwanza nasikia mimi naitwa mtumishi. Yaani ndio mara ya kwanza mtu mimi ananiita mtumishi katika ndoto.
Mm. Okay.
Katika mwili huku, licha ya kwamba nilikuwa nasali nafanyaje, nilikuwa kama muumini tu.
Mm.
Hakuna mtu alikuwa ananiita mimi mtumishi.
Okay.
Ndio mara ya kwanza nasikia masikioni mwangu mtu ananiita mtumishi.
Yeah.
Mtumishi, mtumishi amekuja pale, yani ana shida fulani hivi, yani mtumishi, mtumishi, yani kabla hajaeleza matatizo yake, mimi tayari nikajikuta nilishanyanyuka muda mrefu, nimemwekea mikono, akawa ameenda chini.
Mm. Mm.
Baada ya hapo Mungu akanitoa mahali pale, akanionyesha niko njiani natembea.
Mm.
Kipindi natembea, nyuma yangu kukawa kuna maelfu ya watu.
Okay.
Kukawa na makutano hivi ya watu wengi sana.
Mm.
Na wale watu wakawa wanasemezana, wanasema mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Muona mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Sasa mimi nikawa nageuka na washangaa, wananifuata.
Mm.
Kwa hiyo mimi kadri ninapopiga hatua na wenyewe wanapiga hatua, wanafanyaje?
Unakuja.
Wananisogelea.
Mm.
Basi Mungu pale pale akanitoa kule kwenye ile ndoto. Chap!
Mm.
Nikarudi sasa kwenye hali huko ya kimwili.
Mm.
Sasa nikatafakari kwa sekunde kadhaa ile ndoto.
Mm.
Kipindi natafakari, mara uchungu mkali ukajaa katika moyo wangu.
Mm.
Automatically nikaanza kulia.
Okay.
Nikaanza kulia kama mtoto, yani nalia kweli kweli, nalia. Mpaka jamaa yangu yule akashtuka.
Mm.
Akashtuka, wewe vipi? Mimi sina cha kumjibu, mimi mwenyewe sielewi nalilia nini. Lakini nasikia nalia tu, yani nalia tu.
Unalia tu. Yeah.
Nilichokiota sio cha kunifanya kulia.
Yeah.
Sasa nikawa najiuliza, Kwa nini ninalia?
Mm.
Sasa nalia huku najiuliza, kwa nini nalia? Kwa nini nasikia uchungu?
Yeah.
Kwa nalia, machozi yananitoka, nalia. Sasa kipindi nalia ndio macho yangu kama yanafunguliwa hivi. Naletewa picha sasa ya tendo la Yesu Kristo kusulubiwa.
Mm.
Kuna watu hawaaminigi, nyie mnaonitazama, kuna watu hawaaminigi kwamba Yesu Kristo alifanyaje?
Yeah.
Alisulubiwa. Sasa mimi achana na movie, achana sijui na madude gani.
Yeah.
Mimi picha ikaanza kufunuliwa katika macho yangu.
Okay.
Lakini si kwamba ninamuona Kristo mwenyewe sura yake, no.
Mm. Mm.
Kwa sababu amejawa utukufu. Lakini nikawa naoneshwa lile taswira ya lile tendo ambavyo lilikuwa linafanyika.
Mm.
Kwa lilivyokuwa naliona lile tendo, naliona.
Yeah.
Ghafla huku niko nalia, kinywa changu pale pale kikaanza kuita Yesu.
Yeah. Okay.
Pale pale automatically nikaanza kutaja Yesu. Nikaanza kulia, oh Yesu, Yesu, Yesu.
Yeah.
Mimi mwenyewe nikaanza kutaja kitu ambacho nilikuwa si
Yeah. Umekaa mwezi mzima.
Mwezi mzima, lakini siku hiyo mimi mwenyewe kinywa changu kikaanza kutaja Yesu Kristo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kuanzia pale sasa ndo nikaanza kumtaja Yesu Kristo.
Mm.
Kwa nilipoenda kumweleza hata mtumishi wa Mungu mzazi wangu, akanieleza kwamba wewe Mungu ameamua kukutokea mwenyewe kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa mgumu, wewe umekuwa mgumu sana.
Okay. Mm. Yeah.
Umekuwa mgumu sana. Kwa hiyo imempasa Mungu mwenyewe akutokee ili akutoe hapo, akuweke katika nafasi yake ambayo amekuita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kumtumikia Mungu na vitu vyangu vikaenda vinabadilika sasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ufahamu wangu ukaenda unatanuka, nikazidi kujifunza mafundisho, nikazidi kumjua Mungu mpaka leo hii ninavyozungumza na wewe.
Mm. Yeah.
Mungu kaniweka kwenye nafasi ya utumishi, niko naokoa watu wengine pia, wale ambao wako gizani, basi nawapelekea neno la Mungu, nawahubiria na kufanyaje, basi na wenyewe wanapata kumfanyaje, kumpokea Yesu Kristo.
Yeah. Mm.
Kwa Mungu ananitumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mpaka sasa hivi ni mtumishi wa Mungu.
Yeah. Okay.
Amen.
Sawa. Sasa nataka kufahamu, baba Muislamu, wewe umetoka kwenye familia ya Kiislamu, mama Muislamu, ilikuwa ni rahisi?
Sasa hapo nimeconclude, lakini umefanya vizuri kuuliza hilo swali.
Yeah.
Haikuwa rahisi.
Mm.
Haikuwa rahisi.
Yeah.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Mhm.
Lakini nakumbuka na siku walinipigia simu, alinipigia mzee wangu. Alinipigia simu mzee wangu, lakini before, kabla hajanipigia simu, mimi tayari Roho Mtakatifu alikuwa ameshanifunulia kwamba ni nini ambacho wanataka kwenda kuzungumza na mimi.
Mm. Yeah.
Kwa mzee tu alipopiga simu basi nikawa nimeshajua kwamba ndio kitu ambacho wanataka kwenda kuniuliza na nini.
Yeah. Mm.
Kaniambia bwana, tunakuhitaji nyumbani mara moja na mazungumzo na wewe. Nikamwambia sawa, nakuja. Kwa pale pale sikukawia, nikaondoka zangu.
Mm.
Nikaenda mpaka nyumbani. Fika pale nyumbani, semea wazee pale. Basi mzee wangu akaanza kunioji, bwana, tumesikia 1 2 3. Tumesikia sikia huko, sasa tukaona si vyema tulizike tuna kusikia sikia huko.
Mm.
Tumeona wakati mtu mwenyewe upo.
Yeah.
Tumeona sasa tukuite tukuulize wewe mwenyewe.
Mm.
Sasa wakanioji, vipi, ni kweli bwana umelitadi? Wanaita kulitadi, maana yake umebadilisha dini.
Mm. Yeah, okay.
Kwamba umeenda dini nyingine.
Yeah.
Sikuwa na chenga.
Mm.
Yaani sikuwa na chenga, sikuwa na maelezo mengi.
Yeah.
Kwa kila swali ambalo kwa ananiuliza mimi nilikuwa na wajibu direct.
Okay.
Kwa sababu kipindi sijatoka kule nimemwambia Mungu nipe hekima ya Roho yako Mtakatifu nikazungumze vizuri na wazazi wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila alichokuwa ananiuliza nilikuwa najibu direct.
Okay.
Bwana, tumesikia 1 2 3, ni kweli? Nikamwambia ni kweli kabisa.
Mm.
Ehe, imekuwaje? Ni marafiki, ni mwanamke au ni nini kimekupeleka huko?
Aliyekushawishi yani uwe Mkristo.
Au umeshawishiwa na nini?
Yeah.
Nikamwambia sio marafiki wala sio mwanamke. Ehe, sasa ni nini? Nikamwambia ni Mungu mwenyewe. Ndio jibu ambalo niwajibu.
Mm.
Mzee wangu akashangaa sana, mzee wangu.
Mm.
Mungu? Mungu siku zote hayupo, leo ndo Mungu yupo.
Yeah.
Leo ndo Mungu kaonekana. Kwa hiyo siku zote Mungu hakuwepo.
Mm.
Nikamwambia mimi ndio hivyo kwamba ni Mungu.
Mm.
Kwa sio mtu wala sio nani.
Okay.
Kwa hiyo msiwasingizie watu wengine.
Yeah.
Ila ni Mungu tu mwenyewe ndo kaniita hivyo.
Mm. Okay.
Mzee wangu alipanic sana na alizungumza maneno makali sana, mengi makali, makali sana, mengi sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yalikuwa mpaka ya kuweka mipaka, ya kushindwa kufika nyumbani na kuto hata kumtambua kama mzazi wangu.
Mm.
Sio siri, yaliniuma sana, yaliniumiza sana.
Okay.
So nilipomaliza pale nikatoka, nikawa nalia mwenyewe, nikatembea barabarani huko nalia, nikawa nawaza, namuuliza Mungu, sasa hili linakuwaje?
Mm. Yeah.
Linakuwaje hili? Basi Roho wa Mungu tu akanielekeza mpaka nikaenda mpaka kanisani moja kwa moja.
Mm.
Nikafika mpaka kanisani. Nilipofika kanisani nikasema sasa haya maombi leo siombei chini, naombea juu. Kwa nikapanda moja kwa moja mpaka madhabahuni, nikaomba pale.
Mm. Mm.
Nikaomba pale, nikamweleza Mungu. Sasa sikuwa tena na sababu za kumwambia Mungu ona au Mungu tazama.
Mm. Mm.
Aliyakuwa kwamba Mungu anaona kila kitu, kwamba Mungu hilo tayari alishaliona.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ninapomwambia eti Mungu tazama, Mungu ona, kuna watu wanakosea kwenye maombi.
Yeah.
Wanaanza kumwambia oh Mungu ona, Mungu tazama, maana yake wanakosea. Yaani kama wewe unamwamsha Mungu sasa kwamba Mungu alikuwa usingizini, sasa hiyo habari hakuwa nayo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unamwambia Mungu ona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kila kitu Mungu ameona. Kwa hiyo nikamwambia Mungu kila kitu umeona.
Mm.
Na kama umeona niambie nafanya nini?
Okay. Mm.
Nafanya nini katika hili? Basi pindi tu niko nimeinama pale madhabahuni, nimepiga magoti, basi sauti nikaisikia katika masikio yangu ikisema, ikiniambia hiyo vita si ya kwako, ni vita yangu.
Mm. Okay.
Niliposikia tu ile sauti, pale pale machozi yakakata, maombi yakakomea hapo hapo.
Mm.
Nikamwambia asante Mungu.
Kusikia hiyo sauti haikuja kama hivi mimi ninavyotoa sauti, ila ni kama kitu ndani, au ilikuwaje?
Inakuja kabisa, yani inakuja kabisa, unasikia.
Mm.
Yaani kuna jinsi ambavyo unasikia.
Okay.
Sema kumuelezea mtu unaweza asielewe.
Aya, akaona imekaa kibinadamu.
Lakini unasikia kabisa kwamba inazungumza.
Mm.
Inazungumza kabisa kama mtu anakusemeza.
Yeah.
Nakwambia kabisa kwamba hiyo ni nini? Ni vita yangu, sio vita yako.
Yeah.
Basi nikafuta machozi yangu pale, nikasimama, huyo nikaondoka zangu kanisani.
Mm.
Wakati huo nikaenda kuonana na mzazi wangu wa kiroho, nikaenda kumueleza.
Yeah.
Nikamweleza bwana, nilienda nyumbani ikawa 1 2 3, ikawa hivi hivi.
Mm. Mm.
Sikumueleza Mungu amesema nini.
Yeah.
Basi yeye nilipomaliza tu kumuelezea, alichonijibu akaniambia hiyo sio vita yako, ni vita ya nani?
Yeah.
Ya Mungu.
Yeah.
Nikamwambia hicho ndio Mungu alichoniambia. Yaani wewe unachoniambia ndio hicho hicho Mungu amefanyaje?
Alichomwambia.
Alichoniambia. Kwa hiyo baada ya hapo, manake siku zilipita, miezi ilipita.
Mm.
So kweli Mungu alitenda juu ya familia yangu. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mazingira ya usawa katika familia yangu, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, basi naongea na wazazi wangu vizuri.
Mm. Mm. Yeah.
Yes, kama kuna shida nyumbani, kuna nini chochote, nasaidia kama pati ya familia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo yanaendelea vizuri tu, amani ipo, mzee wangu tunasalimiana vizuri.
Yako vizuri. Amani ipo. Yeah. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo hata kwa wazazi wangu kama wakipata nafasi wa kutazama hii, kwa hiyo nazungumza mimi ni mwanenu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kama bado kuna zama zile za ndani kwamba mwanetu alipotea, hapana, ninaomba mzifute, kwa sababu ningekuwa kama nimepotea basi kuna vitu nisingeweza kusaidia jamii, yani nisingeweza kusaidia watu wengine. Kwa ingekuwa kama niko wrong, manake hata mtu anakuja na shida hata leo hii labda na ugonjwa fulani au ana shida fulani au ana kitu fulani kinamsumbua, basi nisingeweza kumfanyeje, kumuombea na kukomboka kutoka hapo.
Mm. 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 Mm.
Lakini ikiwa namuombea na anatoka mahali hapo kwa kutumia nguvu za Mungu, kwa kutumia jina la Mungu, maana yake it means ni kwamba Mungu ameamua kunitumia katika nafasi hiyo.
Mm. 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 Okay.
Umeona? Kwa hiyo wasije wakawa na hiyo dhamira kwamba kijana wetu amepotea na nini, hapana. Mimi ni kijana wenu na ninawapenda sana wazazi wangu, Na ninawathamini, ninawaheshimu sana. Ninawaheshimu sana.
Umezungumza kuhusiana na kukomboa watu, kusaidia watu. Ni watu wenye matatizo gani ambao unaweza ukawasaidia wewe, ukawaombea? Kwa sababu wako watu wanatutazama hapa, wako Tanzania, wako nje, wana shida fulani, wana vifungo fulani, wana mambo yao fulani yanawasumbua.
Okay.
Ni yapi ambao unaweza ukawasaidia?
Labda mimi niseme kitu kimoja, magonjwa yako mengi na matatizo yako mengi sana yanawakumba wanadamu au yanatukumba wanadamu wengi. Kwa matatizo yako mengi sana, lakini jibu ni moja tu ambalo unaweza kujibu katika hilo kwamba ninamwamini Mungu anaweza kuponya, anaweza kurekebisha mahali ambapo pako tofauti, mahali ambapo pana udhaifu wa namna yoyote ile, Mungu anaweza kufanya.
Yeah. Yeah.
Kwa kama kuna yoyote ana shida, kama kuna yoyote ana tatizo, tunaweza kuonana, unaweza ukanitafuta tukaomba mimi na wewe na Mungu atakuponya.
Namba yako ni ngapi?
Amen. Namba yangu ni 07 15 40 24 30.
Iko WhatsApp?
Iko WhatsApp.
Irudie tena taratibu.
07 15 40 24 30.
Ni moja unayo?
Na Halotel, lakini hii haiko WhatsApp.
Ya kawaida itaje pia, sababu siweza kutafuta mtu asikupate hiyo.
Haiko WhatsApp. Okay. Okay. Kwa Halotel ni 07 no 06 21 473 442. Nitairudia ni 06 21 473 442. Hizo ndo namba ambazo ukinipigia basi unaweza ukanipata.
Mtumishi, tunashukuru kwa muda wako na Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi, kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, Ni 0679 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa 06 79 95 93 08, na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache, unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana. Kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,